Kama taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya utoaji wa elimu ya juu, lakini pia tunafanya tafiti. Sasa tafiti zinakuwa na umuhimu zaidi kama mkizifanya, lakini pia mkirudisha mrejesho kwa nani? Kwa wadau. Sasa tunafanya hivyo kama sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika ngazi ya idara, ambayo tutakuwa tunafanya maonyesho yetu ya utafiti kuanzia leo tarehe 27 na kesho tutafanya pia tarehe 28, lakini pia maonyesho yanaisha tarehe 29. Lakini kwa upande wetu tumejipanga siku ya leo na kesho, ambako tutakuwa na siku ya pili ya maonyesho ambayo ina manufaa na mchango mbalimbali kama nilivyoeleza awali kwenye sera, lakini pia kutoa elimu kwa wadau. Sasa kwenye ngazi ya idara siku ya leo tutakuwa na maonyesho hapa car parking ambayo ni sehemu ya hapa chini. Nafikiri wengi wetu tumepita tumeona, si ndio? Tumeweka turubai, lakini pia kuna machapisho mbalimbali ambayo yametokana au kama matokeo ya nini ya utafiti. Wadau wanafika, naambia kwamba nini tunafanya kama idara, lakini pia wanapata matokeo ambayo yametokana na tafiti mbalimbali ambazo tunazifanya, na tunajulisha kuhusu shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya kama taasisi yetu ya tathmini rasilimali. Na siku ya kesho ambayo itakuwa ni siku ya pili kwetu katika maonyesho, tutakuwa na mdahalo mkubwa. Mdahalo huo utajikita zaidi katika kuangalia namna ambavyo uhusiano uliopo kati ya tathmini za mazingira na maendeleo endelevu. Lakini pia tukijikita zaidi katika muktadha wa kuangalia kama tukihusianisha hivyo vitu viwili, namna ambavyo inaweza ikachangia katika uboreshaji wa sera mbalimbali na maendeleo mbalimbali yanayohusu viwanda Tanzania. Sasa maendeleo endelevu yanakuwa ni endelevu kama ukizingatia kwamba kilichopo leo katika mazingira au rasilimali zilizopo leo zinakuwa na manufaa au zinakuwa ni endelevu katika kizazi kijacho.